So how long does it take to train to be anything for the doctors and the others in the house? Kama ni university, unataka kuwa mwalimu, you train for 4 years. Kama ni kuwa daktari, you train for 7 years. Kama ni kuwa engineer, you train for 6 years. It takes some number of years msee alearn kitu na awe pro at it. But when it comes to article writing industry hapa, unapata guys want to like I know of a guy mwenye alitrain leo, kesho anataka kubuy account. Msee anaanza kuandika leo na the next thing anataka aanze kulipwa say one bob. The problem with that ni kwamba when you're that impatient ama unataka ku make a lot of money fast, when you're that impatient, your quality is also affected. So impatience inamaliza watu hapa. Most people unasikia msee amepewa kazi, anataka kuziandika mingi, and at the end of the day ameandika kitu hakuna. I once had a friend who mwenye alikuwa anafungiwa accounts every week, yani anatengeneza, ananunua account 25K, by the end of the week ameandika at least 2 weeks ameandika 30K na hii account imefungwa. So the other 25 anatafuta naye account ingine. By the end of 10 days ametengeneza the money, hiyo account imefungwa tena. So and then you realize, hey, you make a lot of money, but you spend it in buying other accounts. Impatience. And then impatience goes hand in hand with greed. Greed is where now unaanza kufeel kwa industry ati mbona mi huyu msee analipa 600 for 1,000 words, inakaa yeye ni kama amepewa 2K kwa hii kazi. So that greed inafanya unafanya kazi kama ufeel kuifanya. And those are two things as a writer you really need to be careful about: being impatient and then being greedy. Now being impatient also comes with ile yenye unataka, it also doesn't allow you time to grow. As a writer, you need to write, we're corrected, and you also need to be impatient, to be patient, sorry, with yourself. Ujue mimi I'll be writing lakini sijafika bado. So if someone corrects you, usiwe like, "Ah bana, na hii nime struggle hivi, I've not arrived." No, you just be patient with yourself. Ujue it is a process and hakuna mahali utafika ati sasa umekuwa professional writer. Hata mi saa hii nikiandika kitu mtu anaweza nitumia back revision na nitafanya. So also be patient with your skills. Greed also ndio ile inakufanya unajua ndo umeanza kazi but unatafuta kazi ya kulipwa tuseme one bob. Hizo kazi ni ngumu sana na kwanza ni high level. So we utaanza hapo ndo umeanza, we ni rookie, alafu ende upewe kazi ya one bob, hata utapigiwa simu tena juu utaandika kitu hakuna. Ya mwisho ni lack of dedication. Today I was having a conversation with two employers. And I know some of you did not even listen to that audio. In that audio, that guy was complaining. Alafu when he was done, he said he wants five writers. So far nimeona tu wawili ndo wame apply. So nashuku the rest hata hawakusikia hiyo audio mpaka mwisho. He wants five writers. But before he began complaining, the part yenye nilikata, there was also another lady who called, also an employer. And she was complaining bitterly about some people alipea kazi wakafanya ya kwanza na ya pili vizuri and then the third one sasa wakaimess. And I was also complaining to them that the hardest thing to teach a writer is how to be dedicated. I may teach you how to write, unaweza jua kuandika vizuri sana, but guys, hakuna mtu anaweza kufunza kuwa dedicated to the work, to be present, to deliver, and to do that consistency. Sorry, consistently. And you know, guys, you're committed. So commitment will get you started. According to Denzel Washington, he says that commitment will get you started, but consistency will make you finish. So I'm asking us to be dedicated to the work. Some people are putting their money on the line, and if you're not dedicated, hatutamake.
I'm encouraged by msee kama Steve, yani huyu anaoshwa huku anarudi tena, anaoshwa huku kwingine anarudi tena. And I believe one day after so many trials and errors, Steve utaimake too.